Nataka tuende kwenye majukumu yetu wakati huu tunaokwenda. Wakati nikijitambulisha katika wilaya mbalimbali, nilikuwa na neno nalisema, na leo nalisema tena. Tulikuwa tunafikiria juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa wakati ule kulikuwa na miaka miwili mitatu kabla. Leo uchaguzi wa serikali za mitaa uko sasa. Kweli si kweli? Kama ulitoka usoni, sasa uko miguuni. Kweli si kweli? Viongozi wa chama waliopo katika maeneo yanayofanyika uchaguzi ni madiwani, katibu kata, mwenyekiti wa kata, katibu kata na kamati zao za siasa. Kweli si kweli? Lakini niliwaambia wakati ule, ili tusigombane, hakikisha wewe diwani hupotezi kijiji. Kweli si kweli? Hupotezi kitongoji. Ukipoteza kijiji au kitongoji, tutataka kujua kimepotea poteaje. Isije ikatokea bahati mbaya wewe ndiye uliyekuwa humtaki mwenyekiti wa kitongoji, kwa maana siku zijazo unamtazama hakuungi, na wewe hatutakuteua. Na narudia tena, na wewe hatutakuteua. Kwa hiyo katika jambo hili kipimo chetu cha kwanza kwenda kuhakikisha vijiji na vitongoji, waheshimiwa madiwani, tunavipata. Mambo mengine yote yanavumilika, lakini haya hayavumiliki, kwa sababu naamini wote tukiwauliza nani hajamuona Mama Samia katika kata yake, yupo anasema hajamuona. Hata mwananchi wa kawaida anasema tunashindwa shindwaje? Wenyewe mnasema kwa mfano, shughuli inafanyika, mambo yanakwenda, mama anashughulika na maisha yetu siku kwa siku. Tunakosaje mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji? Lazima sisi wenyewe kwa wenyewe, kajisemee mzee Kibao, watu wa Mafia wale wa zamani wanajua tunatikitana. Sasa swala la kutikitana hapa, la kuweka nafsi yako mbele halafu chama kiwe nyuma, halina nafasi. Tunapata usalama katika nchi kwa ajili ya chama, si kwa ajili yako, si kwa ajili yako. Kweli si kweli? Amani inayopatikana katika nchi yetu na wengine wanakimbilia ni kwa ajili ya chama, si kwa ajili ya mtu mmoja mmoja. Na ndio maana CCM inasema chama kwanza, mtu. CCM oye! Sasa nimekuja kuwakumbusha hilo. Mtakuwepo kwenye kamati ya siasa za kata zinazopendekeza watu wanaokuja kupitishwa kwenye wilaya kwa ajili ya vijiji na vitongoji. Tunaomba uthibitishe wewe kwa akili yako yote kwamba mtu huyo atakuwa msaada kwa chama chetu na serikali. Uone uhakika kabisa kwamba huyu tunampitisha ni msaada kwa chama chetu na serikali yetu. Hawezi kuwa mwenyekiti wa kitongoji yupo, pametokea tatizo, mkuu wa wilaya anataka maelezo, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji hawezi kutoa maelezo. Alipatikanaje? Huyu alikuwa anataka kumpigia, ameteuliwa ili ampigie kura diwani na kashamaliza kazi yake. Kwa hiyo miaka mitano kazi yake hii kumpigia kura diwani, na akishampigia anakwenda nyumbani kwake, haonekani katika jambo lolote, ile shughuli iliyomleta imekwisha. Hiyo haitawezekana. CCM oye! Kwa mazingira ya sasa tunataka kupata viongozi wa uhakika katika ngazi zote kama ambavyo walivyo viongozi wa uhakika katika ngazi za juu yetu. Kama viongozi walio ngazi zetu za juu ni wa uhakika, na wa chini yao wawe na uhakika angalau wa nusu yao. Siende kuchagua viongozi ambao una hakika huyu shughuli yake moja kunipigia kura mimi, baada ya hapo hana shughuli. Hiyo itakuwa si sawa sawa. Kwa hiyo tuna jukumu la kwenda kuhakikisha katika kata zetu vijiji na vitongoji vinapatikana kama ilivyo katika kata yako. Kama una vitongoji 30 vije 30, una vine vije vine, una kijiji kimoja kije kijiji kimoja, una mitaa mitatu ije mitaa mitatu bila tatizo lolote. Hicho kitakuwa cha kwanza. Utakipataje hicho? Kwamba huyu ndio sahihi, lazima upite kwa watu. Nani diwani ana vijiji kama 10 hivi katika sisi tuliopo hapa katika kata yake? Nani? Ah, pole sana. Maana sheria ni vijiji 4, havizidi 5. Wewe kama una 10 peke yako, wewe una shughuli. Sababu ya watu watatu watatu. Sawa, uwe 7, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo katika vijiji 7 ukipanga ratiba katika vijiji 10 ni kazi ngumu, lakini lazima. Wanasema huko Kisiju zamani kulikuwa na gari inaitwa kichungu huonjwa. Lazima upambane, ujue watu wa kitongoji hicho wanasema nini, na si kwa kumuuliza rafiki yako anayekusaidia wewe, ni kuwauliza wananchi kadhaa mpaka wewe moyo wako uthibitishe kwamba sasa hapa iliyobaki kazi ya Mungu, lakini inaonekana huyu ndio chaguo la watu. Tukifanya hivyo tutakuja kukabidhiana vijiji na vitongoji, utabaki udiwani, hautakuwa na matatizo, kwa sababu wapiga kura tayari tumeshakuwa nini? Tumeshakuwa nao. Amesema katibu hapa, sisi tunatakiwa kuwa karibu na wananchi wetu na wanachama wetu. Nina hakika na ukwambieni, wala sibuni, baadhi ya madiwani wengi hamko karibu na wananchi wenu wala na wanachama wenu, mko nyie wenyewe na mmekuwa wababe. Na uhakika mmekuwa wababe kupita kiasi. Wewe katibu kata wako wawili au mwenyekiti wa kata mkiwa watatu ni wababe, hamumsikii yoyote, mnafikiri nyinyi ndio chama. Sasa hichi chama unaweza ukajikalia nyumbani kwako huko ukawa unafanya mambo yako, unadhani dunia haijui. Dunia itajua tu, kwa sababu na wanachama wanazo simu za viongozi, tena tu sio wa mkoa, sio wa wilaya, hata wa taifa. Unaweza ukapata simu kutoka taifa inakwambia kuna nini Kisiju Pwani, ukaambiwa wewe ukaadhabiwa. Mmoja tulikuwa kwenye halmashauri kuu, sisi tunajua tumekwenda pale tuko salama, hapa Kamchengero, hapa nimekaa mimi, hapa kakawi bwana
Mbele mbele.
Alafu tumejipendekeza tumekaa mstari wa mbele.
Kwa mbele.
Kama mwenyekiti hatuone kwa urahisi. Mwenyekiti akasema watu wa Pwani wezi. Tume. Unajua watu wa Pwani wezi. Wanatapeli, wanafanya nini? Tunatizamana, hatujajua kitu gani kinachotaka kuendelea. Akasema mmefanya hili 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 hili, sitaki.
Mmeiba kwa mtu milioni 57 na mimi nimeshaanza kulipa hilo deni. 157, na mimi nimeshaanza kulipa hilo deni, sitaki. Bahati nzuri, kumbe hilo jambo lilifanyika wakati wa uchaguzi za ngazi ya kata na wilaya katika wilaya zetu. Sisi tuliokuja kwenye mkoa hatukuwa tunalijua hilo jambo, tunaulizana hatuna majibu, lakini tulipotoka pale tulipoulizana tukaambiwa hivyo ndio sura hii.